Msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni bosi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide, hapa nikimzungumzia HARMONIZE, ni kwamba wimbo wake wa Furaha ambao umetoka siku 4 zilizopita hivi sasa unaendelea kufanya poa na kufanya vizuri kupitia kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki duniani kama vile Audiomack, Spotify, Apple Music, YouTube na hata kwingineko, na huku ukiendelea kushika kwenye nafasi za juu kabisa. Na hata kwa hivi sasa kama utajaribu kuweza kupita kwenye platform ya YouTube na kwenda kuangazia wimbo huu wa HARMONIZE Furaha, jinsi ambavyo umekuwa na mapokezi makubwa na kuweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa, utaona tayari tangia siku ambayo umetoka siku 4 zilizopita hadi hivi sasa tayari umeshatazamwa na watu 994,000. Lakini na si hivyo tu, ni kwamba kupitia kwenye platform ya YouTube unaendelea kushikilia namba 1 kwenye Trending for Music hadi hivi sasa, na huku wasanii wengine pia kutokea Tanzania akiwemo Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Marioo wakiendelea kushika namba ambazo zinafuata, lakini bado hadi hivi sasa HARMONIZE anaendelea kushika namba yake moja. Na kwa matokeo haya kwa wimbo HARMONIZE kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kushika nafasi za juu kupitia kwenye platform tofauti katika nchi mbalimbali duniani, ni kwamba matokeo haya yanazidi kudhihirisha ukubwa wa HARMONIZE, lakini pia ushawishi wake jinsi ambavyo unaendelea kuwa ni mkubwa kila kukicha ndani ya bara la Afrika, lakini pia vile vile kuweza kuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa wenye ushawishi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Na hapa ni kutajia baadhi ya nchi ambazo wimbo wa HARMONIZE Furaha umekuwa ukiendelea kufanya poa na kuendelea kufanya vizuri kupitia kwenye platform tofauti. Nikianza na hapa Tanzania, ni kwamba kwenye platform ya YouTube wimbo wa HARMONIZE unashikilia kwenye nafasi ya kwanza on trending hadi hivi sasa. Kwenye platform ya Shazam kwa hapa Tanzania, wimbo wa HARMONIZE umekuwa ni wimbo wa tatu ambao unatafutwa zaidi kupitia kwenye platform ya Shazam kwa hapa nchini Tanzania. Katika nchi ya Burundi, wimbo wa HARMONIZE Furaha kwenye platform ya Audiomack unashika kwenye nafasi ya kwanza. Lakini Australia kupitia kwenye platform ya Audiomack wimbo wa HARMONIZE unashikilia kwenye nafasi ya pili. Kwa upande wa nchi ya Kenya ni kwamba wimbo wa HARMONIZE Furaha kupitia kwenye platform ya Audiomack unashikilia nafasi ya tatu. Na huku kupitia kwenye taifa la Mozambique kwenye platform ya Audiomack wimbo wa HARMONIZE unashikilia kwenye nafasi ya 9. Lakini kwa nchi ya DRC Congo kupitia kwenye platform ya Audiomack ni kwamba wimbo wa HARMONIZE Furaha unashikilia kwenye nafasi ya 5. Na kama ambavyo nilikueleza before kwamba haya ni matokeo ambayo yanaonyesha na kudhihirisha ukubwa wa HARMONIZE kwenye industry ya mziki wa hapa Tanzania, na ni kwamba ukubwa wa HARMONIZE unaonekana hata nje ya mipaka Tanzania, kwa maana kazi zake zimekuwa zikifuatiliwa kwa ukubwa hadi kushika kwenye nafasi za juu kupitia kwenye mataifa mbalimbali kupitia kwenye platform tofauti. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Endelea kuhusiana nasi kwa muda wote kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa kila siku na kila wakati. Mimi naitwa Wanyera Mtanzania, tukutane muda mwingine pia.